Upatanisho International Church, the Castle of Lord and the Holy Spirit.
Bwana Yesu tusaidie. Sisi hapa hatuwezi kusema tu watakatifu wote, sio tu wa dhambi na tunamkosea Mungu kila wakati. Lakini na Mungu likasema jioni ya leo, heri mtu yule aliyesamehewa nini? Dhambi zake na kusitiriwa, yani kufichiwa yale makosa yake. Bwana Yesu tusaidie. Na kusamehewa makosa yake. Haleluya. Heri mtu yule aliyesamehewa dhambi zake na kusitiriwa makosa yake. Akasema tena, heri Bwana asiyemhesabia upotovu, ambaye rohoni mwake hamna hila. Bwana Yesu tusaidie. Hili neno linapokuja liji kwa ajili ya mtu fulani, linakuja kwa ajili ya kanisa zima. Haleluya. Haleluya. Sema heri Bwana asiyemhesabia mtu huyo upotovu, uovu, dhambi, maana amekwisha kusamehewa na kustiriwa dhambi zake. Bwana Yesu tusaidie. Tena akasema ambaye rohoni mwake hamna nini? Hila. Tunajua mtu mwenye hila ni mtu wa namna gani. Kuna sisi tulifundishwa hapa habari ya roho ya hila. Ni roho ya hatari, bora mchawi kuliko mtu mwenye roho ya hila. Yaani mtu mwenye kukufanyia hila hila tu, visa vya ajabu, mambo yasiyofaa, yani hana hila. Huyu ngoja tumfanyie hila hii. Bwana Yesu tusaidie. Kasema niliponyamaza mifupa yangu ilichakaa kwa kuugua kwangu mchana kutwa, kwa maana mchana na usiku mkono wako ulinilemea. Jasho langu likakauka hata nikawa kama nchi kavu wakati wa kaskazini. Lakini heri mtu yule aliyesamehewa makosa yake. Bwana Yesu tusaidie. Bwana Yesu tusaidie. Neno la heri ina maana ni baraka. Heri ni neema, ni amani. Haleluya. Ole ni laana, ole ni mateso, ole ni kila kitu. Lakini heri mtu yule asiyehesabiwa dhambi na kusitiriwa makosa yake. Bwana Yesu tusaidie. Heri Bwana asiyemhesabia huyo mtu basi upotovu, ambaye rohoni mwake hamna hila. Haleluya. Kila aliyeokoka anapaswa kusamehewa dhambi, na kila aliyeokoka anapaswa kuwa na roho ya amani. Roho ya hila iko kwetu sisi tuliokoka. Roho ya hila ni kwa watenda dhambi. Haleluya. Haleluya. Jioni ya leo Mungu anasema heri mtu yule aliyositiriwa dhambi zake. Tena Mungu akamhesabia haki. Tena amemuondoa katika midomo ya watu wenye hila. Bwana Yesu atusaidie. Ili tuweze kwenda mbinguni tunapaswa tuwe watakatifu. Hata kama sisi ni manabii tunaonyeshwa siri nyingi sana, lakini bila kuwa na maisha matakatifu yenye utaua, hata kama tulitoa pepo, ndio maana akasema, aliwaambia kwamba wengi walisema kwamba tumetoa pepo kwa jina lako, lakini ondokeni kwangu siwajui, kwa sababu hawakustiriwa dhambi zao, hawakusamehewa makosa yao. Bwana Yesu atusaidie. Na habari ya kusamehewa dhambi si sasa hivi tu, ni muda wowote unapaswa uwe ni mtu wa kutubu. Maana hata tunapowaza, unapofikiria, unapofanyaje tu, shetani ni mshtaki wetu. Hata jioni ya leo unaweza ukatoka tu mahali hapo ukakwazwa na mtu, ukikosea tu anakushtaki. Yule ulisema umemsamehe, heri aliyesamehewa, mbona bado amekutenda dhambi? Na Mungu akiangalia ulichokifanya kina haki, anakuhesabia mabaya. Bwana Yesu atusaidie. Lakini pia tutasoma tena hiyo ya 31 tena. Haleluya. Tutasoma tena 31, lakini alielekeza tuanze na hiyo. Bwana Yesu tusaidie. 31 akasema, nimekukimbilia wewe Bwana baada ya kunisamea makosa. Nimekukimbilia wewe Bwana nisiaibike nini? Kwa haki yako uniponye, unitege sikio lako uniokoe. Hima, uwe kwangu mwamba wa nguvu yangu, uwe kwangu mwamba wa nguvu, nyumba yenye boma ya kuniokoa. Ndiwe genge langu na ngome yangu, kwa ajili ya jina lako uniongoze, unichunge. Nimekukimbilia we Bwana. Pale ametuambia kwamba heri aliyesamehewa, na baada ya kusamehewa tunamkimbilia. Si umesamehewa dhambi alafu uendelee kukaa huko duniani utende dhambi. Bwana Yesu asaidie. Si umesamehewa sasa hivi nimesamehewa, unasema wai tumesamehewa leo Jumanne, Mungu amesema heri tuliyesamehewa, alafu bado unarudi kwenye mataputapu. Haleluya. Mungu afanyagi kazi za hasara mpendwa. Ukisamehewa dhambi, tembea na yeye, tii maagizo yake, shika sheria zake. Hakuna mtu hapa ajui dhambi ni nini. Haleluya. Kuna siku tulifundishwa na Roho Mtakatifu tukaambiwa kuna dhambi ya uasi na dhambi ya kitendo.
Tukaambiwa dhambi ya kitendo ni pale unaambiwa kwamba usiibe, kaiba. Usizini, ndio hivyo. Dhambi ya uasi umeambiwa kwamba usiwadai watu sadaka, ukawaambia ukawadai, ina maana tayari umeasi. Tukafunuliwa tukaambiwa kwamba dhambi ya uasi ni ile dhambi aliyoifanya Adamu na Eva. Waliambiwa kaeni hapa mwichunge bustani. Wakasi yale maagizo ya Mungu, wakaenda kinyume na maagizo ya Mungu. Bwana Yesu asaidie. Dhambi ya kitendo, usizini ukazini. Umeenda kwenye dhambi ya kitendo. Nimekukimbilia wewe Mungu. Ahadi za Mungu ziko kwa wale waliotii kanuni za Mungu. Ahadi za Mungu haziko kwa wale watendao dhambi. Haleluya. Hata kama mamako ni mchungaji, babako ni mzee wa kanisa, kama umeacha kuzishika sheria za Mungu, hatutembei na wokovu wa mgongoni. Wokovu ni wa kwako wewe mwenyewe. Nimeokoka leo. Oh, mamangu mimi ni mzee wa kanisa, mamangu ni mchungaji, tena natoa pepo, tena mapepo yanalipuka. Hiyo sio tiketi ya wewe kwenda mbinguni. Kila mtu atatoa hesabu yake. Bwana Yesu saidie. Hatujasamehewa dhambi tukaue, hatujasamehewa dhambi tukafanya uchafu. Haleluya. Unaweza ukawa umeokoka, Roho Mtakatifu anasema uambie kabisa. Unaweza kuwa umesema umeokoka na unafanya dhambi za sirini. Ulinzi wa Mungu hautakuwa juu yako hata kama wewe ni mwimba kwaya. Haleluya. Yaani hata kama mnaimba kwaya ukiimba mpaka tunasema eta huyu soloist asiondoke. Lakini kama unatenda dhambi, ndugu yangu, hizi ahadi sio za kwako. Utapigwa na wachawi, utateseka na magonjwa, laana itakuwa juu yako, lakini bado una jina la kuwa hai, lakini umekufa. Wenye ulinzi wa hizi ahadi, nimekukimbilia Bwana, ni wanaoishi maisha manini? Matakatifu tu. Kwa sababu tuliambiwa leo, tumeambiwa tumesamehewa na tumesamehewa. Ukitoka hapo unaenda kutenda dhambi. Lakini Zaburi ya 31 imesema nimekukimbilia Mungu nisabike milele. Sasa Mungu naomba usiniaibishe. Mungu anaangalia neno lake alitimize. Je, alikuokoa ukatende dhambi? Alikuokoa ili umtumikie yeye? Alikuokoa ili uipige injili? Alikuokoa ili uishi maisha matakatifu? Tunamlaumu Mungu, Mungu mbona utubariki? Leo anakuambia kwamba waliookoka tu ndio wenye ahadi. Akisema kwamba atakubariki shambani ni kwa wale waliookoka na kuzishika kanuni za Mungu ndio watabarikiwa mashambani na mijini. Bwana shetani hakulazimishi mama nani kutenda dhambi, ana ushawishi huyo, maana ni roho. Atakushawishi kwani unaonekana, kwani ukidongdongo utapigwa, kwani ukizini kuna mtu atakufanyaje, kwani ukiiba ndio hivi, kwani ukisema uongo. Lakini endapo pale tutakapomkosea tu Mungu, dhambi inakaa. Ukikutana kina mama Dani unasema huyu ameshanijua. Unakuta wanapiga stori zao wanacheka. Oh, we. Tayari wameshanitambua. Maana kwa mtu aliyokoka dhambi haikagi mgongoni. Tunaambiwa dhambi inatunga mimba, inambeba mauti. Amesema mshahara dhambi ni mauti. Sema unapotenda dhambi kuna kitu kinazalika. Mwisho wake nazaa nini? Mauti. Ni kweli tutafanya kwa siri. Ni kweli utamficha mchungaji. Ni kweli utamficha mzee wa kanisa na mtumishi. Lakini heri wale waliosamehewa dhambi zao, wala Mungu hakuwahesabia uovu akawastiri. Bwana Yesu saidie. Bwana Yesu saidie. Jioni ya leo hatutaacha kukemea dhambi, hatutaacha kusema vile Mungu anavyotuelekeza mpaka dakika ya mwisho, labda Mungu achange motion. Ndio tutaacha, tutatamka baraka. Baraka zitakuwepo, lakini lazima uishi maisha matakatifu. Kama tunataka kubarikiwa, tutoke kwenye neema ya Mungu. Tuishi maisha manini? Tu. Huo ulinzi wa Mungu utakuwa juu yetu. Akasema unitege sikio. Pale unapomwambia Mungu, malaika anatuma akamwangalia Mama Dani. Kuna mtu anasema sasa mbona anamtolea tu ushuhuda Mama Dani eh? Ndio namuona hapa, haina shida. Bwana Yesu saidie. Nenda kamsikilize anasema nini? Anahitaji ng'ombe wa maziwa. Anaambiwa faili linakaguliwa. Kuanzia Januari maisha yake ni matakatifu, ana haki. Huyu ana haki ya kupewa, maana ametembea kama Mungu anavyotaka. Lakini hata kama tunaishi maisha tunaimba na Yesu na unaishi maisha matakatifu, meti onyo, utaurithi uzima wa milele. Hata kama sasa kakatae kuna mauti kwa hapo. Mungu anaangalia neno lake, ataacha kazi yake ife kwa ajili yako, lakini utakaa sifuri. Kuna siku tuliambiwa utakuwa kweli, utanena kwa lugha, utakuwa na nguvu nyingi, utakuwa hivyo hivyo hivyo. Lakini angalia jina lako kama liko kwenye kitabu cha uzima. Bwana Yesu tusaidie. Chunga sana jina lako liko kwenye kitabu cha uzima. Yaani chunga sana, hata watu wasipokuelewa, Hata watu wakasema hujaokoka, hata watu wakakubeza, lakini linda sana jina langu liandikwa kwenye kitabu cha uzima tu. Yaani linda hicho. Hata kama hata kuelewa mtumishi gani, mbona hajasomea, nacholinda tu maisha matakatifu, jina langu liwe kwenye kitabu cha uzima. Bwana Yesu tusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Tutafanya mambo mengi na ishara na muujiza na hivyo, lakini wakati ukifika, ondokeni kwangu, mimi si wa juu. Lakini unaweza usifanye chochote, kaishi maisha matakatifu, ukafanya kama Mungu anavyotaka na ukaurithi uzima wa milele. Ukimuita anakuitikia. Chunga sana. Yaani Mkristo, mtu wa Mungu, kama una safari ya kuishia hapa hapa mbuguni, usihangaike, wewe tenda dhambi haina shida. Na ndio maana kwenye Ufunuo pale akasema mwenye dhambi nazidi kuwa mchafu. Yani kama unabeba waume za watu endelea kuwabeba. Yani beba wake za watu, fanya ukahaba na uzinzi na uchangudoa, ili kipimo kinapokuja usije ukasema nilionewa. Kama unaloga loga na uambiwa kuongezea maarifa ya kuloga, lakini mtakatifu na azidi kuwa mtakatifu. Haleluya. Tumepewa kuchagua hapo. Kama umeamua kuishi maisha matakatifu, kubali kuishi maisha matakatifu. Kama umekubali kuwa mchafu, usichanganye mchanganyo mchanganyo. Kuna pamoja Kikatoliki unasema mchanganyo mchanganyo. Bwana Yesu amekataa mchanganyo hivyo. Mara leo kanisani, kesho hivyo. Wewe unywe kikombe chako. Hata Yesu alikinywa kikombe chake. Hakuna aliyeweza kumsaidia Yesu kile kikombe. Hata kina Petro alikuwa karibu yake, lakini wakati wa kukinywea walijificha wakamkana. Bwana Yesu saidie. Kwa kama umeamua na kuokoka, okoka full magazine. Haleluya. Full. Simchanganye Yesu kama kashetani kidogo humo humo kaugoro kisuji humo humo, alafu Yesu rakaye. Jamani tusimchoshe Roho Mtakatifu. Wewe kunywa kisuji, ongeza na kibao cha pili. Kunywa vizuri inavyotakiwa. Kama ni maisha matakatifu, acha wakucheke. Unajifanya umeokoka. Wapi nani alikwambia kuna kuokoka? Mwambie kuna watakatifu Mungu amesema anapendezwa nao, na mmoja wapo ni mimi. Maisha matakatifu ni silaha. Unajua kuna mahali akasema maneno maovu huharibu tabia njema. Umeokoka hata kama usitaki tu, wakati umeokoka usitaki watu wa ndugu zako wakujue umeokoka. Jijue na Mungu wako, nimeokoka. Kitafuta kujulikana umeokoka utachelewa. Jina la Bwana libarikiwe. Baba, nakushukuru na kuinua kwa ajili ya neno.